Taarifa ya operesheni ya uokoaji ambayo inafanyika. Shughuli hii imeendelea kwa muda wote tangu tukio lilipotokea jana na mpaka usiku wa leo kazi hii imeendelea, na sasa hivi tunaendelea na kazi hiyo ya uokoaji. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri. Kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, hata muda mfupi tulipokuwa hapa tumeona baadhi ya watu wamepitishwa. Kwa hiyo swala la idadi inabadilika kila wakati. Hapo tunapoongea sasa hivi kuna majeruhi wengine wanamtoa wanakuja hapa, lakini naweza nikasema kwamba idadi inabadilika kila wakati. Kwa hiyo siwezi kutoa idadi sahihi kwamba ni kiasi gani. Na jinsi zoezi linavyoendelea, basi tutapata nafasi nzuri ya kuwapa takwimu za idadi.
Mmekutana na magumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji? Mmekutana na magumu sehemu gani kwenye zoezi lenu?
Na changamoto tumekutana nazo wakati wa zoezi la uokoaji. Kwanza ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Unakuta kwamba ziko kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu kuwatafuta, inabidi tuvunje angalau kuta mbili. Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko chini ni kwamba tumetoboa mashimo. Bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa na gonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa.
Majina yako kwa
Na majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga. Na kwa maeneo ya chini zaidi ambayo haya matundu tuliotoboa hayawezi kuwafikia ndugu zetu walioko chini, tumetumia mipira. Tuna mipira na tuna silinda za oksijeni kwa ajili ya kusapoti hewa kwa walioko chini zaidi ambao hawawezi kupata hewa kutoka kwenye matundu tuliyotoboa. Shukrani.
Tupe kwa nani tu.
Yeah.
Upo hapa kwenye ushiriki wa zoezi, labda nini unakishiriki?
Ya kwanza tunatoa pole kwa wale wote ambao wamepata
Mwenyewe kwetu amenipinga.
mahali pema roho zao, amin. Mimi ni taasisi ya SUKOS. Ngoja kidogo, naona ngoja waje. Wapi?
Unabaki right. Sogea huko kwa sababu upo.
Hapa
Kwamba wale ambao uko machini, lakini wale wanaofanya zoezi zima la uokoaji basi wanaweza kupata msaada.
Leta helmet yangu.
Na sasa tukapate kumsikiliza kamanda hapa akiwa anazungumza. Kamanda, karibu.
Asante sana. Nasema kwamba mimi ni kamishna wa polisi mstaafu, jeshi la polisi. Nina taasisi inaitwa SUKOS Cover Foundation. Ni taasisi ambayo inahusika na usimamizi wa maafa na majanga. Tunashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma kule, kitengo cha maafa. Leo tumekuja hapa kuleta misaada, mtaiona iko pale, nimeshamkabidhi mkuu wa mkoa kwa sababu tumewiwa. Lakini jambo kubwa kwanza tunatoa pole kwa walioumia, waliopata maumivu na wale ambao wamepoteza maisha, wale wachache waliopoteza maisha, tunasema Mungu aziweke mahali pema roho zao. Tunasema amin. Jambo kubwa kwanza tunafurahia jambo moja. Tumekuja kuunga jitihada za serikali katika utendaji mzuri ambao sijawahi kuuona. Jinsi ambavyo tukio hili linasimamiwa, ndio maana watu wengi sana wameokolewa zaidi ya 50 na kadhalika. Hili sio kawaida. Kwa uzoefu wangu mimi, kuokoa watu ni jambo gumu sana, ambao wameshafukiwa katika kifusi. Lakini kazi hii inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, na pia nimeona kuna viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa idara, majeshi yote yako hapa. Mkuu wa mkoa mwenyewe anaongoza hii operation. Kusema kweli inatia moyo. Sisi ambao tulikuwa tunaangalia katika vyombo vya habari kabla ya kuja hapa, tumetiwa moyo sana na jinsi ambavyo tulikuwa pale. Wakati nilikuwa nakabidhi mizigo pale kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mwananchi alikuwa anapiga simu akiwa chini kule. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado kuna watu wako chini. Alikuwa anaongea kwamba anatoka Mbagala na nani, anaongea mwanamke mmoja hivi. Anasema wako na wenzao kule chini. Kwa hiyo inaonekana hii kazi bado ni mbichi, bado ni kazi ambayo inatakiwa iendelevu kabisa ya muda mrefu. Lakini kwa jitihada ambazo nimeziona, naamini kwamba serikali inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Nimeona kwamba anafuatilia na nimemwona pia waziri mkuu alikuja jana, ameongea na ametoa miongozo. Kwa ujumla tukio hili limeonyesha upendo mkubwa sana kati ya sisi wa Tanzania. Na kwa nyinyi waandishi wa habari, habari zinawafikia vizuri sana watu. Wanafurahia sana. Ndio maana wengi wameona hata wasije hapa. Kwa hiyo kwa sababu nini? Habari zinawafikia sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naangalia TBC, naona Channel 10, naona nani zote zinaonyesha. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kutoa elimu kwa watu, lakini cha msingi zaidi watu walete misaada hapa. Kuna watu ambao wanahitaji kuhudumiwa, wale wanaofukua, wanaofanya kazi gani, askari wetu wako au JKT na nani, jeshi, polisi, wote hao wanahitaji huduma hapa. Serikali inajitahidi, lakini hata wewe ukitoa pia hata Mungu atakupa thawabu. Kwa hiyo mimi nimeonyesha mfano, nimetoa mizigo mingi hapo, vitu vingi, ma helmet kama haya nimeleta. Kwa hiyo mimi nafikiri zoezi hili mimi na recommend kwamba linaenda vizuri na liendelee kuwa vizuri namna hiyo. Asanteni sana. Kuna swali? Asante sana.
Naam, shukrani sana mtazamaji, huyo ni
Thank you very much.
Naam, huyo ni kamishna wa polisi mwandamizi mstaafu, alikuwa kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova, naye ni miongoni mwa waliofika hapa katika eneo hili la Kariakoo Dar es Salaam, akiwa kama mkurugenzi wa taasisi yake ambayo wamekuja kutoa msaada hapa, ikiwemo ni sehemu ya mahitaji ambayo yanahitajika kwa wale ambao wanaokolewa, lakini pia kwa wapambanaji, jeshi la polisi, jeshi la wananchi pamoja na jeshi la kujenga taifa ambao kwa ujumla wamefika hapa.
Sasa misaada niliyotoa iko pale, nimempa ile pale, piga. Haya maneno yangu yambatana sana na hizi hapa, njoo muone. Njoo, hatuongei mkono tupu bwana. Njoo angalia hapa.
Baadhi ya misaada ambayo ametoa ndio hiyo ambayo inaonyeshwa hapo. Kumbuka amehudumu katika kitengo hicho kama kamishna wa jeshi la polisi Kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo anafahamu namna ya kupambana na mambo ya Dar es Salaam, lakini pia anajua ni kwa namna gani wanapokuwa na changamoto msaada unavyohitajika kwa ukubwa wake ili kuweza kuhakikisha mahitaji yanapatikana na watu wanaweza kuendelea kuhudumu katika kipindi hicho. Kama ndo mara ya kwanza umeshika simu yako, laptop yako, kifaa chako chochote kile cha mawasiliano na kuingia YouTube ukaiona Jambo TV, nikuambia kwamba ni sehemu sahihi sana umefika. Utakuwepo nasi hapa kuanzia muda huu, tutaendelea kuwa nawe, tukiendelea kukuhabarisha, kukupa taarifa zote kwa wakati kadiri ya muda unavyozidi kwenda, ili uendelee kupata taarifa zaidi. Na jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba haukosi taarifa yoyote ile. Suleiman Kova ana taasisi yake inaitwa Sukos Kova Foundation. Kwa hiyo wanaendelea kuhakikisha wanapata misaada hiyo, wanaendelea kuitoa kwa jamii. Ni siku ya pili ya kiza kinene ambacho sio kiza cha usiku, ni kiza kilichopo wakati wa mchana. Kwa hiyo Suleiman Kova yeye ni mkurugenzi mtendaji katika taasisi ya Sukos Foundation, ambapo walifika hapa siku ya leo kuweza kuhakikisha wanatoa misaada yao na kuweza kuleta tahafifu kwa hawa ambao wanahusika katika kufanya zoezi hili la uokoaji. Tutaendelea kukujuza na kukuhabarisha kuanzia muda huu mpaka muda wa jioni na mpaka pale zoezi ambalo litakuwa limefikia. Sisi tupo na wewe kuhakikisha unaendelea kupata taarifa hii. Jitihada zetu, nimekwambia mtazamaji wa Jambo TV, ni kuendelea kukujuza juu ya hiki ambacho kinaendelea hapa kutoka katika eneo hili la Kariakoo ambapo ndipo lilipotokea tukio. Siku ya jana Jambo TV ilikuwepo hapa kuanzia asubuhi ikiendelea kukuhabarisha, na leo ikiwa ni siku ya pili mwendelezo wa tukio hili, inaendelea kukupa taarifa za awali na taarifa za mapema juu ya kile ambacho kinaweza kuendelea kutoka hapa Kariakoo. Endelea kuungana nasi, endelea kuwepo nasi mpaka pale ambapo tutakuwa tumeendelea kukuhabarisha na pale ambapo tutakuwa tumefikia mwisho kuendelea kukuhabarisha siku ya leo. Nimekuambia kwamba tayari amezungumza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga akieleza kuwa bado zoezi la uokoaji linaendelea, lakini hajataja idadi kamili ambayo mpaka sasa wameokolewa, kwa sababu wanadai kuwa idadi inaendelea kuongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo endelea kufuatilia na sisi tutaendelea kukujuza. Kama watapotoa taarifa, tutakuwa kwanza pia kukuhabarisha wametolewa wangapi na je ni wangapi wana hali gani. Lakini pia amesema mahitaji ya msingi yanaendelea kuwafikia wale ambao wapo chini ya ardhi na bado wameendelea kuwasiliana na baadhi ambao chini ya ardhi. Lakini changamoto bado pia ipo katika zoezi la kuendelea kuokoa kutokana na kuwepo kwa kuta nzito kuweza kuwafikia wale ambao wapo chini ya ardhi. Lakini pamoja na yote, Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Wananchi, Jeshi la Kujenga Taifa na vijana wengine ambao wamejitolea wapo hapa kuendelea kuhakikisha hili linafanikiwa kwa wakati. Endelea kufuatilia Jambo TV kutoka hapa Kariakoo, Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro naona amewasili hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kuangalia kile ambacho kinaendelea kutoka na kufanyika hapa kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, katika mtaa wa Kongo na Mchikichini. Kwa hiyo Kamanda Muliro Jumanne Muliro haraka amefika kwa ajili ya kuweza kuangalia vijana wake wamefanya utekelezaji kwa kufikia kiwango kipi, lakini pia ni kipi ambacho kinaweza kuendelea, na lazima apate taarifa kwa sababu kumbuka, akiwa mkuu lazima kuhakikisha anapata taarifa zote za awali na taarifa za msingi kwa yote yaliyotokea usiku mzima mpaka asubuhi hii ya leo. Hivyo endelea kujuza zaidi kile ambacho kinaendelea hapa. Kadiri wanapokuja viongozi tutakuarifu, na kadiri wanapotoa taarifa pia tutakuarifu ili uweze kupata taarifa vizuri.
Kaa pembeni maana route ya emergency. Today, take two. Take one. Kwanza mimi nawakumbusha wananchi wa Tanzania kwamba mimi ni Suleiman Kova na si mstaafu kama kiongozi. Masuala ya maafa na majanga mimi ni uzoefu nao mkubwa sana, lakini kama nitaka niseme kwanza pole walioumia, tuwatakie wapone haraka, hasa wale waliookolewa wamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kwa wale ambao wamefariki Basi Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema roho zao. Amin. Msingi ni kwamba taasisi inaitwa Sukos Cover Foundation, kama unashuhudia maafa na majanga, ungana na jitihada za serikali ambapo wako hapa majeshi aina mbalimbali, ukianzia kwanza na wakuu wa mikoa, mawaziri, mkuu wa mkoa mwenyewe, ma DC na watu wengine, pia majeshi mbalimbali, jeshi la wananchi, polisi, fire na JKT na wengine wote wamekuja hapa. Hii ni jambo ambalo linaonekana dunia nzima sasa hivi, kila mtu anaangalia hilo. Lakini mimi kwa uzoefu wangu naridhishwa sana na mfumo na taratibu zinazoendelea katika uokoaji. Na ukitaka kujua kama uokoaji unaenda vizuri, utaona kwamba kuna watu wanatoka shimoni wakiwa hai, wengi wanatoka nje kwenda kufanya matibabu. Hii ni dalili kwamba uokoaji unakuwa coordinated vizuri. Kwa hiyo naisifu sana serikali ya Tanzania kupitia kwa ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jemedari mkuu. Kusema kweli, kazi inayofanyika hapa sio ya utani, ni kazi nzuri kabisa. Dunia nzima inaangalia tunakosea wapi, na mimi nilikuwa naangalia tumekosea wapi, lakini mimi nimekuja hapa pia nikaona kuja tu kushiriki kuleta timu yangu haitoshi. Nimeona pia nije nilete misaada mbalimbali, maji, makofia, ma helmet na vitu mbalimbali, hizi gloves na nini nimeleta kama taasisi yangu. Na sasa hivi tena naenda kuongeza vingine baada ya mpaka jioni nitakuwa nimeshaleta vingine. Kwa hiyo naomba wananchi au wafanyabiashara na watu wengine nao washiriki katika tukio hili, waje hapa watoe misaada, waonyeshe uzalendo wao, sio kukaa tu unaangalia TV alafu ndio umeridhika. Hapana, au unakosoa. Kipindi hiki sio cha kukosoana, sio cha kulaumiana, ni kipindi cha kusaidiana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi inaenda vizuri. Wakati mimi naongea na mkuu wa mkoa pale, natoa hizo vifaa, akapiga mama mmoja simu kutoka chini, anasema tuko karibu 10 hapa, yeye ana Mbagala kule, unaona eh? Tukatoka hapa na mkuu wa mkoa ameenda kuwaonyesha vijana, wameteremka tena chini kwenda kufuatilia. Kwa hiyo tunawapongeza pia wale waokoaji wenyewe kwa kazi nzuri wanaofanya, kwa sababu nao pia wana risk maisha yao, wanajitolea mhanga. Lakini hivi ndio inavyotakiwa kwa Tanzania, tuende kushirikiana. Na kwa nyinyi wanahabari, safari well done, mmefanya kazi nzuri. Yaani kusema kweli ndio maana watu wengi sana hawaji hapa. Nawashukuru sana. Haya.
Hiyo mic yenyewe. Hivi hapo ina rekodi. Mna muda. Hiyo ni nondo. Hebu ongea. Hello, hello, hello. Naona huko. Unaingia kwa. Kwa maana basi. Umeweka ngapi? Namba 4. Kwa kwetu 25 lakini bado naingia. Kinachoshangaza ni kwamba hii ni hii kama kawaida na mwendo washangaa.
Kwa hiyo kwa msaada ya maji
Weka 26. Ana hapa. Naomba jamaa tuko
Utakusaidia hiyo kitu cha Oktoba.
Sasa huyo arekodi. Ndio unapeleka moja kwa moja. Kachukua laptop. Kachukua laptop. Hapa. Nenda na mic. Hiyo leta laptop. Lakini bado
Kama
Kutoka hapa Kariakoo, mtaa wa Mchikichini pamoja na Kongo. Tumemwona japo kufanikiwa kuonyesha, lakini amekuja William Lukuvi ambaye ni waziri mwandamizi na amekuwa kwenye wizara nyingi sana akihudumu kama kiongozi katika wizara kadhaa. William Lukuvi pia alifika hapa, amefanya kazi na ofisi ya rais, amekuwa akitumwa kama mjumbe wa rais katika matukio mengi, hivyo ni mtu muhimu pia katika taifa letu na mwenye taarifa nyingi sana na lakini pia mwenye uzoefu katika masuala kadha wa kadha. Sasa nataka nijaribu kuendelea kukupitisha baadhi ya habari ambazo zipo katika mitandao ya kijamii, salamu za pole watu walizozitoa na kadhalika. Kwanza tuanze siku ya jana baada ya tukio kutokea mapema, Rais Samia Suluhu Hassan aliandika jambo kupitia mitandao yake ya X. Tumemwona pia mfanyabiashara mkubwa Azim Dewji naye yuko hapa na atazungumza na wanahabari kuelezea hasa nini ambacho yeye amekipata kinachoendelea.
Huko lakini sio kwamba Mungu anakuchukia ndio anakupatia mtihani. Mungu anakupenda ndio anakupatia mtihani. Kwa hiyo tumepata mtihani ya ndugu zetu hapa, lakini tunawashukuru waandishi wa habari na tunawashukuru serikali kwa ujumla. Serikali tangia jana tupo hapa na wao wako hapa, wamejaribu. Mlivyosikia kwamba kuna watu wengi wametoka hai na bado wanaendelea kuwasaidia na wanapata mazungumzo kutoka watu ambao wako chini pale. Kwa hiyo tunawashukuru serikali kwa kweli, wamefanya jambo kubwa sana. Sisi upande wetu tunawasaidia. Sisi sio wanajeshi wala sisi sio watu wa zimamoto, lakini vitu vingine vinahitajika. Kwa mfano inahitajika chakula, inahitajika chai, inahitajika maji, kuna vifaa vingine vinahitajika kwa ajili ya kukata zege. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza tukasaidia hili jambo. Hili jambo tunaposaidia sio kwamba tunafanya hisani, hii ni wajibu wetu. Kila Mtanzania anapomkuta Mtanzania mwenzake akiwa na shida, basi lazima ajitolee. Tusiwe wachoyo, tuwe tunajitolea ili tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, wanaweza wakaokolewa. Na vile vile watu ambayo wanaokoa naye ni binadamu, wanachoka, lakini wanapoona sisi na nyie labda mnapokuja, basi inawapa nguvu aina moja nyingine kuona kwamba tuko pamoja kwenye hili swala. Na kitu cha kufariji na nyie mnaangalia kwamba kila watu wanne wanapotoka labda maiti moja inatoka. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu bado wako hai, na tutegemee, tusiwe tunakata tamaa. Mtu anaweza akawa chini hata siku tatu bado anaweza akawa ni hai. Kwa hiyo naomba tu tuwape nguvu wa jamaa zao kwamba bado serikali inaendelea na serikali kwa kweli tuwashukuru sana. Asanteni.
Naam, ni mfanyabiashara Azim Dewji naye pia amezungumza hapa na wanahabari kuelezea juu ya kile ambacho Wao na taasisi, lakini pia kama wafanyabiashara wanaendelea kukifanya kutoka hapa Kariakoo. Tutaendelea kukuhabarisha. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan ambapo siku ya jana aliandika kupitia mtandao yake kama X pamoja na Instagram kuelezea masikitiko yake ni yapi juu ya kile ambacho kimetokea Kariakoo. Kama rais alituma salamu za pole kwa familia, lakini pia aliagiza majeshi ya uokoaji, kamati ya aliuliza hospitali ya Muhimbili aliagiza uokozi uendelee kufanyika, lakini pia management ya maafa iendelee kufanya jitihada za awali na za muhimu sana kuhakikisha watu wote waliopata matatizo haya wanaweza kufanikiwa kuokolewa kwa wakati na kwa haraka. Tutaendelea kukuhabarisha zaidi. Nitaendelea kusomea pia baadhi ya vitu ambavyo vipo na ambavyo pia amezungumza, ameviandika rais kutokana na iliyotokea jana, nitakusomea kile, lakini pia nitaendelea kukujuza na vile vingine ambavyo wameandika viongozi, watu wenye ushawishi, lakini pia wanaoaminiwa na jamii juu ya hiki ambacho kimetokea Kariakoo. Na kufahamisha tu kwamba Kariakoo ni soko kubwa la kibiashara na ni kitovu kikubwa cha biashara Afrika Mashariki.